Habakuki 2:15. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao.
Okay. Uchi wake. Kwa hiyo anataka kujua maana yake nini.
Anataka kujua maana ya kileo.
Alisema alizungumza kwamba ulisema kwamba mtu hata kama mtu akinywa atakuwa hana shida na nini na nini. Je, hii mbona hili andiko linasema ole wake ampaye jirani yake kileo limekaaje? Ndio swali lake lilikuwa hivyo, ndugu yetu Joram Nshambi wa Muleba. Koba. Habakuki, naomba tukumbuke kitu kimoja ndugu zangu. Habakuki ni nabii. Habakuki ni nabii ambaye alikuwa anazungumza manabii wote. Kwa kifupi ni kwamba manabii wote walikuwa wanazungumza kwa habari ya Kristo. Manabii wote tukisoma juzi hapa tulikuwa kwenye kipindi fulani tulizungumza kuhusu hili na tukasoma Luka 24:44. Manabii wote wanazungumza kuhusu Kristo, wote. Na hata huyu Habakuki hapa anazungumza kuhusu Kristo. Kwa hiyo tunapomsoma tuangalie huku tukimtafuta Kristo. Yaani ukimsoma nabii yoyote lazima usome huku ukiwa unamtafuta Kristo kumuona. Usipomuona Kristo maana yake ni kwamba hujaona vizuri, hujaona vizuri. Habakuki nimeifikia na mimi hapa. Anasema swali lake ndugu yangu ilikuwa anasema kwa ana maana gani anavyosema hivyo wakati wewe unasema kwamba huyu mtu hata akiwa amekula kinywaji chake hana shida na mtu. Wewe huyu wakati hapa imeandikwa kabisa ole wake ampaye jirani yake kileo. Ningefurahi sana leo ubao wetu ule ungekuwepo hapa leo, tungeenda vizuri sana, lakini nitajitahidi hivi hivi kufundisha bila wewe kuona, lakini pia na wewe ulio kwenye redio hivyo. Mungu akubariki. Siku nyingine uwe tutazame moja kwa moja kupitia TV kwenye Continental kwenye channel namba 29. Hapa kuna vitu kwenye hii scripture ya Habakuki 2:15. Naamini kila mmoja anayo Bible hapo. Chukua, fungua Habakuki 2:15. Na studio naomba niwekee kwenye screen Habakuki 2:15 ili yamkini yule ambaye yuko kwenye TV lakini hana Bible aweze kuona hiyo scripture na tuweze kuijadili, tuone alikuwa na maana gani. Alafu tukitoka hapo twende tukasome hii Walawi. Alikuwa anasema nini ndugu yetu James Kifulu kutoka James kutoka Kifulu, Dar es Salaam. Habakuki 2:15. Habakuki 2:15 tafadhali. Na wewe ulioko huko nyumbani, ulioko kwenye redio huko, ulio online, wote kila mmoja awe na hiyo scripture, kwa sababu hii ni scripture ambayo inawatega watu wengi sana na imesababisha wengi wanahukumiwa kwa sababu ya ili andiko. Ili andiko tulidadavue kidogo tuone kama tunaweza tukatembea nalo vizuri likafunua mambo kabisa kabisa kabisa. Asante studio. Sasa ukisoma na mimi hapo, wewe ambaye uko kwenye TV unaona kwenye screen, na uko kwenye online unaona kwenye screen, lakini wewe ambaye uko kwenye radio unafikiri unayo Bible yako, lakini kama huna Bible nitasoma pia. Narudia, Habakuki 2:15 nasema ole wake yeye ampaye jirani yake kileo. Hilo ni andiko ambalo siku zote limekuwa linasababisha watu wanafungwa, wanawekwa kwenye bondage kubwa sana kwa sababu tu anakunywa bia yake, anakunywa pombe yake kali, anakunywa pombe yake ya kienyeji, anakunywa, yani kwa sababu tu anakunywa hivyo vitu, basi moja kwa moja huyu mtu wanamhukumu kila siku kwamba yeye ana ole za kutosha, yani kwamba anaye ole maana yake ni kwamba ole wako, yani maana yake ni kwamba kuna adhabu inafuata baada ya hapo. Lakini je, alikuwa na maana gani huyu nabii wakati anazungumza hivi vitu? Je, ni kweli alizungumza habari ya alivyosema kileo, alikuwa anamaanisha ulevi huu wa pombe hiyo unayokunywa, au alikuwa anazungumza nini? Kwa sababu angesema specifically tungekuwa hatuna shaka, angesema ole wake ampaye ndugu yake pombe ni sawa, ila amesema ole wake ampaye jirani yake kileo. Hakusema ole wake ampaye jirani yake pombe, hakusema hivyo.
Tuwe very clear, akusema ole wake ampaye jirani yake pombe, amesema ole wake ampaye jirani yake kileo. Sasa vileo vipo vingi. Watu hawaelewi pombe tu, watu wanalewa vitu vingi. Wewe sasa hivi umeshaanza kujibu wewe mwenyewe, umeshaanza kujibu wewe mwenyewe kichwani mwako watu wamelewa. Kuna watu wanalewa madaraka. Kuna watu ni walevi tu wa wanawake. Kuna watu walevi tu wa mziki. Erasto, nisaidie bwana.
Kuna watu walevi wa pilipili.
Kuna watu walevi tu wa pilipili.
Chochote unachokitumia zaidi.
Chochote unachokisikia unachokitumia zaidi ya kiasi. Yaani unachokitumia kupita kiasi, huo ni ulevi. Hicho ni kileo kwako. Kwa hiyo tusikwame kwenye maana moja kwa sababu tunataka niseme nini? Kuisupport doctrine yetu. Yaani tukitaka kusupport doctrine yetu, basi ili andiko tunataka tuliweke hapo, kwa sababu tunataka tusupport doctrine ya watu kwamba mtu yoyote anayekunywa pombe basi yeye sio mtu wa Mungu. Maana siku hizi imekuwa na sio siku hizi, muda mimi tangu nimekuwa naikuta hii kitu. Ukikuta mtu ambaye alikuwa anakunywa, unajua alikuwa anakunywa excuse me, unajua huyu mtu alikuwa anakunywa, afu ghafla ukakutana naye akasema, mimi bwana leo nakunywa maji. Sasa vipi bwana? Una nini? Anasema, bwana siku hizi nimeacha, si ndio wanavyosema? Vipi umeokoka? Unasikia hicho kitu? Vipi umeokoka? Yaani wanahusisha swala la kunywa pombe na kuokoka. Yaani kwamba akiwa anakunywa pombe anakuwa hajaokoka, na akiwa ameacha kunywa pombe anakuwa ameokoka. Yaani ase kabla hapo, yani nitajibu ili haraka haraka, tunarudi kwa Habakuki. Hebu soma Warumi 14:17. Hebu some Warumi 14:17 au soma Wakolosai 2:16, alafu tunarudi hapa.
Warumi 16.
Warumi 14:17.
14. Warumi 14 14, mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Hebu rudia tena, hawajasikia vizuri.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ufalme wa Mungu sio kula Wala kunywa.
wala kunywa. Chochote kinachohusiana na hivyo viwili.
Naomba uchukue kalamu na karatasi. Naomba uchukue kalamu na karatasi. Uandike hivyo vitu. Kama huna kalamu na karatasi, andika kwenye simu yako. Na usisahau hicho kitu, kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Usisahau hicho kitu, kwamba ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kingdom of God. Sasa ukichukua ufalme wa Mungu ukahusisha na kula na kunywa, unakuwa hujajua ufalme wa Mungu ni kitu gani. Unakuwa hujajua ufalme wa Mungu ni kitu gani. Narudia, ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa. Hiyo ni kitu cha msingi mno. Kwa hiyo ukihusisha hapa ukachukua Habakuki 2:15, ole wake ampaye jirani yake kileo, ukahusisha kileo hicho na kinywaji, umemiss